Na mimi naitwa Daniel Chongolo, ndiye mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Nimemsikia rafiki yangu Maembe amesema, unajua kwa mfano mimi hili koti unaloliona hapa ni kwa sababu asubuhi naenda kwenye baa, naingia, kaunta zinakuwa wazi na mambo yanaenda. Ukifunga baa tu, maana yake unaniambia na hili koti sasa niende nikalitundike, na uhakika wa mambo mengine na wao kufanya nini? Kufungwa. Mimi niseme wala hamna haja ya hadithi ndefu. Hakuna mtu mwenye dhamira ya kufunga nini? Kufunga baa. Na mimi sijaja hapa, naona wote mmeweka mikono hivi, mikono sawa, mnawaza huyu jamaa anakuja kusema nini? Sijaja hapa kufunga nini? Baa. Hebu angalia hii ni baa moja tu. Angalia hawa wote wafanyakazi wanahitaji kufanya nini? Si ndio jamani? Hawa wote hawa wanategemea kuishi kwa nini? Kwa kazi hii. Tukienda kwenye baa za wote, nyinyi hapa mna watumishi wangapi? Mna watu wangapi? Kikubwa tunachosema, ukiangalia wote hapa, kila mmoja amechukua tahadhari. Nimeingia hapa nikakuta kuna maji yanayotiririka na sabuni na tishu, sanitizer, lakini kuna nini? Barakoa. Kila mtu anayeingia anapewa nini? Barakoa. Maana yake hiyo ni hatua ya kwanza ya tahadhari. Ya pili, angalieni kila mmoja alivyokaa kwa nafasi. Kila mtu amekaa kwa nini? Kwa nafasi. Sijui tunaelewana? Hivi hapa mtu akija hapa akasema eti anakuja anawachukia kwa mlivyokaa na hivi, huyo si ndio mwenye matatizo? Sijui tunaelewana? Lakini mkikaa hivi biashara haifanyiki? Mkikaa hivi biashara haifanyiki? Eti mama, hapo ukiweka bia yako haishuki? Sijui tunaelewana? Na watu wakizidi, ukamwambia bwana nakuomba kama utakuwa uko willing basi nikuwekee kiti pale nje ukae kwa pale, kwa sababu huku ndani tayari nafasi imefanya nini? Sijui tunaelewana? Watu wasisongamane mno. Akitokea mtu mmoja ana changamoto ya kuwa na maambukizi, maana yake atavizungusha kwa wote. Sijui tunaelewana jamani? Tunaelewana? Kwa hiyo kikubwa mimi nimetaka tukutane ili tusisitizane kwamba jamani, tunamkabidhi kila mmoja wajibu wa eneo lake. Endelea na biashara, lakini chukua tahadhari zote za msingi. Kwetu sisi hii nguvu kazi ni ya msingi sana. Ikiathiriwa, maana yake tumepoteza nguvu kazi kubwa. Kwa hiyo tuwalinde hawa wanaotuhudumia au wanaotufanyia kazi, tulinde na tujilinde na sisi wenyewe, lakini tuwalinde na wateja. Hivi mteja anayekunywa 10 akipata maambukizi akaenda kule kukaa miezi mitatu, sio hasara? Kwa nini usimlinde ili kesho aje tena? Sijui tumeelewana? Kwa nini usimlinde ili kesho aje tena? Kwa hiyo naomba niwasisitize. Cha kwanza ni kwamba hamna mtu anayezuia mtu kufanya biashara. Hilo niweke wazi kabisa, biashara fanyeni, lakini fuateni hatua zote. Hatua zote za msingi za kujikinga na maambukizi ya virusi vya CORONA. Na bahati nzuri hatua hizo za tahadhari na za namna ya kujikinga zimetangazwa na Wizara ya Afya. Mheshimiwa Ummy Mwalimu dadangu anafanya kazi kubwa kila siku, yuko bize kutoa elimu, kuelezea hali halisi na maendeleo ya changamoto inavyoendelea. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshasemea sana kuhusu hili. Mheshimiwa Rais amelizungumzia. Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda ni kila siku, hata leo alikuwa asubuhi anatolea maelekezo kwamba sasa kila mtu atumie barakoa, ajihadhari kwa kutokaa karibu na mwingine, kushikana mikono, anawe kwa maji tiririka na sabuni, na pale unapokuwa na uwezo wa sanitizer tumia sanitizer ili usiwajiambukize wewe na kuambukiza familia au kuathiri na wengine unaofanya nao shughuli. Sawa sawa jamani? Tumeelewana? Tumeelewana. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, lakini tufanye biashara. Tukifanya biashara kwa tahadhari, mambo yataenda na changamoto hii itapotea, na baadaye tutabakia na kurudi kwenye nini? Kwenye mazingira na hali ya kawaida.
Takiwa tushirikiane wote kwa pamoja, lakini wafanyabiashara tumekuwa pia kati ya watu ambao tunaanza kuwekana chini. Taarifa zinatolewa huku, bai wamekufa hivi, jana walikuwa karantini, jana walikuwa hivi. Hapana, huu sio wakati wake. Huu ni wakati wa kushirikiana kama wafanyabiashara, tushikamane, tuwe kitu kimoja. Kama sasa hivi tunapata support kutoka kwa viongozi, kwa nini sisi kwa sisi tunajichafua? Sisi kwa sisi kwa nini tujichafue? Tunatakiwa tufanye biashara, tunatakiwa tuonyeshe mfano kwa watu, hata wateja wenyewe wakisikia wafanyabiashara mmeshikamana, mna mshikamano, na wao wako wanakuwa na uhuru wa kusema niende 5N, niende Juliana, niende Bodrum. Lakini kama sisi wenyewe kwa wenyewe tunachukua nafasi hii kuchafuana, oh, 5N wamekufa watu watano, jana walikuwa karantini, wakati sio kitu cha kweli. Ni mfanyabiashara mmoja tu amekaa ameamua kusema hilo ili kumchafua mwingine. Tunakuwa hatujengi. Viongozi wanatusaidia, serikali inatusaidia, afisa biashara yuko namba moja kutusaidia, ila sisi wenyewe kwa wenyewe tunachafuana, tunakuwa hatufanyi kitu.
Lakini hapo hapo aliposema mwenzangu wa Bodrum, naomba nitumie fursa hii kama UBAKUTA kuwaasa wale wafanyabiashara wowote ambao wanathubutu kutokuwa wabunifu katika maeneo yao ya biashara kuwachafua wenzao. Mheshimiwa afisa biashara, nitakapogundua baa yoyote ndani ya manispaa ya Kinondoni inashiriki kuchafua wenzake na kuto kufata maelekezo ambayo DC ametupatia chini ya Wizara ya Afya kuweka viuatilifu na mambo mengine, leseni yake uisalende ili ashike adabu yake.